Chagua huyu. Hapana, hapana.
Wasema hapa tunasikia hapa tunajuana sawa. Hapo tunajuana kwenye group, tunajuana mtaani pia, unaelewa?
Hatutaki ahojiwe. Hatutaki ahojiwe.
Tunajuana mtaani. Yaani niko nje hapa tunajuana mtaani.
Sasa mzee wangu huyu asojiwe kuna
Yeye kama anataka kuhojiwa
Yaani iko hivi.
nini? Yaani kwa sababu ni
Kuna nini asiojiwe?
Iko hivi.
Yanga au kwa sababu ni
Ni sababu ya nini?
huyu mechi haimuhusu.
Sababu yake ni nini?
Cha kwanza
Yaani sababu, nataka tujue sababu ni nini?
Shida ni nini?
anahojiwa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini?
kwa mashabiki wengine wa Yanga waliohojiwa, yule pale shetani kahojiwa.
Kwa sababu mpira. Nimetoa kiingilio kaka. Umenielewa?
Yani kwa sababu
Ndio umetoa kiingilio ili
Nimetoa kiingilio.
mimi ninachoamini mpira
uhojiwe. Umetoa kiingilio ili uhojiwe.
Furaha mimi unasikia?
Kaka, sikiliza.
Huu ni
Hakuna sheria.
Huyu hawezi kuhojiwa hapa.
ushabiki wa mpira. Umenielewa? Ushabiki wa mpira haupo hivyo.
Hakuna sheria inayomkataza mtu kuhojiwa.
Umenielewa?
Sisi hatutaki.
Wewe sio sikiliza, sio utaki vipi?
Hakuna sheria inayomfanya mtu asiojiwe.
Sisi hatutaki.
Kama nani?
Sisi hatutaki. Wewe unataka kuongea kama nani?
Kama nani?
Simba inakuhusu?
Mimi nimeongelea mpira, sio ongelea Simba.
Wewe Simba inakuhusu?
Mimi JKT.
Baba wewe hii haikuhusu. Wewe hii haikuhusu. Yaani huwezi kuongea chochote.
Hamna hamna kugombana, hamna
Unasikia?
Huyu
huyu haruhusiwi kuongea.
kugombana.
kwa kifupi hawezi kuongea. Ndio,
Kwa Yanga na Simba nyinyi ni maadui.
Sikiza, tunazungumzia mpira.
atatuongelea kitu gani sisi huyu?
Unasikia?
Ina maana
Kaona mchezo ana maoni, anaweza akatoa maoni.
Tunazungumzia mpira. Yaani tafsiri yake, tafsiri yake ni kwamba,
Atatuongelea kitu gani huyu?
Si watani nyinyi wawili au maadui?
yaani sikiza tafsiri yake.
Utani wa hawa washenzi.
Kwa hiyo adui zenu hao.
Hawa washenzi hawa.
Hamna utani, hamna utani.
Hamna.
mbona mimi nataka nimsaidie.
Sana sana atatuponda huyu.
Anawaponda.
Nachokijua mimi sasa, kuanzia leo.
Anawaponda mmeshinda leo. Utani huo.
Tumeshinda ndio.
Unasikia, kuanzia leo, kuanzia
Tumeshinda kwa uwezo
Sawa,
leo.
wetu, lakini sio kwa kumhoji
mmeshinda, lakini
Sasa si mmeshinda, sasa kwani shida iko wapi?
huyu.
katika kushinda hauwezi ukaja ucomplain
Shida iko wapi? Si mmeshinda?
Wewe kwa unataka kuhojiwa ili uongee nini?
mshabiki kwenye kushinda.
Wewe unataka kuongea kitu gani?
Niongee nini vipi? Naiongelea timu yangu JKT.
Wewe timu ya JKT ungevaa hii?
Sasa kwani unabisha nini? Mimi nimevaa jezi ya Yanga, mimi JKT.
Ungevaa hii? Hamna.
Huyu haruhusiwi kuongea kabisa.
Sikiliza,
Haruhusiwi kuongea.
anaruhusiwa kuhojiwa.
Hapana.
Huyu haruhusiwi.
Huu sio mpira.
Huyu.
Unasikia kaka?
Yaani anaruhusiwa kuhojiwa.
Kaka, huu sio mpira. Unasikia?
Huu sio mpira, mpira sio vita.
Huu sio mpira.
Yeye kama anataka kuhojiwa kwenye
Unajua
Sasa ndio hapa sasa mnatuchanganya.
mechi yake atahojiwa.
Hapa ndio mnatuchanganya. Wewe utakuongea
Anaongea kitu gani?
Na wewe subiri,
nini?
Anaongea kitu gani?
kwa hiyo
Wewe utakuongea nini? Wewe utakuongea nini?
maana kuhojiwa ni kuhojiwa.
Mimi sitaki kuongea chochote, mimi nakuzuia wewe.
Au unanizuia kwa sababu zipi?
unamzuia songee.
Mimi nakuzuia wewe.
Kwa sababu zipi sasa?
Kwanza hii timu sio yako.
Niambie wewe.
Hii timu ya Simba.
Mechi ya Simba le.
Wewe JKT ungevaa jezi hiyo?
Sasa jezi shida.
Wewe Yanga.
Ina maana huyu hapa aliyovaa yule Man City.
Jezi ni tabu.
Huyu Man City anacheza anacheza Man City leo huku.
Angekuwa JKT sisi tungemruhusu.
Jezi ni
Yaani angekuwa ni JKT sisi tungemruhusu kuongea.
Anacheza Man City. Ndio maana anasemaje anacheza Man City leo.
Lakini wewe huna jezi.
Sikiliza bana, sikilizeni. Punguzeni ugomvi.
Wapo kazini.
Basi
Huyu anataka kuleta vurugu.
ngoja. Ngoja basi ngoja. Ngoja nataka nigeuze mimi nisiwe Yanga. Mimi nataka sikiza, mimi washanichosha, mimi nimechoka.
Usigeuze jezi. Usigeuze jezi.
Umenielewa?
Geuza jezi.
Nimechoka mimi.
Usiogope, unaogopa nini?
Ndio mimi naonewa.
Kavae jezi ya JKT.
Yaani mimi furaha ya kuangalia mpira.
Nyi watani tu. Nyi watani.
Sasa wale wengine watani.
Akavae jezi ya JKT.
Wale wanawake waliondoka watani. Mtani anakuwa vile.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Mimi sielewi.
Umeongea nini kibaya kwenu kwanza?
Sijaongea kibaya. Mimi nimesema hivi. Yaani nilichokizungumza mimi. Sawa, nimeambia mpira, umeona mpira
Yule pale mwingine Yanga, yule pale Yanga.
Yanga yule pa ukamzuie pale.
uliochezwa leo. Sawa? Hao wapinzani wetu.
Ukamzuie yule pale.
Sawa, sisi hawatuwezi. Sawa, ugomvi umeanza pale.
Yaani kuambia tu kama Simba hawawezi Yanga, ugomvi.
Kaka, nimekula kibao. Kuna leo nimekula kibao. Unajua mimi kupigana naweza, unaelewa? Lakini sasa kwa sababu na heshima. Umenielewa? Alafu mimi ni mshabiki wa mpira. Mimi ni mshabiki wa mpira.
Kwa Simba wao waambie tu sema Simba hawawezi. Vibao vikaruka. Vya kina mama.
Nimepigwa. Kwani uongo?
Kwa hiyo wewe unafikiri kweli Simba mwawezi? Ngoja wewe upo hapa na Simba yako. Anasema nyinyi hamwawezi, ajibu hoja. Usirushe mateke.
Hatuwezi kuwalipa. Hatuwezi kuwalipi.
Haya, swali hilo.
Hawa hatuwezi kuwalipi.
Utuwezi kwa magoli matano.
Magoli matano.
Rudisha matano kwanza tutatuweza.
Sisi tunakufunga wewe, tutakufunga na tunaongeza point.
Unamfunga nani? Haya, kombe tumeachia Zanzibar, mmelichukua?
Wewe ulichukua?
Tumeachia Zanzibar. Sisi tulikuwa tulihitaji lile, sisi tulikuwa tulihitaji. La kazi ya nyinyi ndio mna uchunalo.
Ungeenda kushiriki. Wewe ungeenda kushiriki.
Mmeweka full mkoko kule. Full mkoko. Wako na uchunalo ile.
Lakini nyinyi mnasemekana mnashesha majini. Inasemekana nyinyi mna majini nyinyi.
Wewe ulienda
Nani?
Inasemekana nyinyi mna majini nyinyi.
Hata wenzetu sema bado hajajulikana kwamba yapo yako wapi.
Mayele akasema kwenu, wewe mbona unasema wenzako?
Hata hawa nayo.
Wao wameweka wapi?
mchezaji gani sisi kasema?
Nani?
Hajaonekana, hajasema yao.
Si ndio kama hawa?
Mchezaji gani?
Huyu hapa na wenzake waliondoka. Wanafikiri sasa hivi hivi kama uta majini utapandisha vipi?
Wewe wapi wanayo?
Yule dada kapandisha kwa sababu yani kama sio majini yale.
Wewe yale Mayele ya kwenu yale.
Yale ya kwetu sisi tunayo kweli.
Yapi sasa, kwani mmempa, kwani mnamtumia mtoto yuko Arabuni huko?
Nani? Yule Mayele Yanga anasema naye anazugazuga, anataka kurudi kwa njia nyingine.
Shida ya Mayele,
Mayele anataka kurudi.
Anataka kurudi, yeye anataka kurudi.
shida ya Mayele, shida waambie
Swala la Mayele ni kwamba anataka kurudi.
hivi, shida ya Mayele, sawa.
Mayele yeye anataka kurudi.
Shida ya Mayele, moyo wako uko Tanzania
Na upo Yanga sio Tanzania. Sema Tanzania maana yake uko Simba.
na upo Yanga. Si kwamba tumemtupia majini Yanga, hiyo sio kweli.
Yaani unavyozungumza sema kwamba
Na sisi hatunaga kasumba ya kumtupia mchezaji nini majini.
Kwenu wa timu gani?
Wewe eleweka tu hivyo.
Jezi unaona mwenzio.
Ndio maana ndugu yangu nimekimbilia kumtuliza.
Huyu Yanga. Hata huyu Yanga kaka.
Kwa sababu mpira
Kaka, mwandishi wa habari, hata huyu Yanga sema basi tu.
Nani Yanga?
Mimi naomba niongee.
Wewe sikiliza, wewe umri wako sio kwa Simba.
Wewe naomba nitake radhi kwanza.
Wale walioondoka ndio Simba.
Wewe naomba nitake radhi kwanza.
Unasikia anakwambiaje? Wale walioondoka ndio Simba.
Naomba nitake radhi kwanza.
Wale walioondoka ndio wenye Simba yao.
Wewe ukakutetea, akakuacha uongee.
Nakwambiaje?
Huyu akuacha uje uongee.
Nani?
Ngoja.
Sio kaniacha, huyu kanifanyia ugomvi. Nesi amekuwa kwenye ugomvi.
Mimi nimekupiga.
Umeona kanifanyia ugomvi.
Wewe kupiga lakini.
Nimekupiga.
Mtani wako.
Mimi nimekupiga.
Kaka. Sasa umejizima data.
Nimekupiga.
Sikiliza mwanangu, mpe mkono mwanao wa Simba bwana, nyinyi Simba.
Bwana,
Bwana, hii ndo maana ya Simba na Yanga, hakuna uadui, ni udugu na urafiki. Bwana, sio ugomvi wewe, ushasamehewa, nyamaza.
Tunakuja kwa maana ya kuwaongezea watu. Nyinyi hamna watu.
Mashabiki wa Simba na Yanga ambao almanusura washikane mashati hapa. Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba.
Ongera sana kwa ushindi.
Sana.
Jina lako nani mamangu?
Toana Kileo.
Haya mama, unataka kuongea, hebu ongea hapa watu wakusikie.
Nachosema, nachoomba, sisi leo JKT wametuleta kwenye huu uwanja mbovu. Timu zote wazilete hapa, sio tena wale TFF waseme labda mechi anakuja kucheza Yanga waseme kiwanja kimefungiwa. Hatutaki. Mechi zote za mzunguko wa pili zichezwe hapa kama tulivyocheza sisi.
Yaani ukiwa na maana kwamba Yanga aletwe hapa, Azam aletwe hapa.
Wote waletwe hapa, wote waletwe. So kesho na kesho kutwa eti uwanja umefungiwa. Hatutaki hilo. Habari ndio hiyo.
Mama, una shaka kama uwanja utafungiwa?
Lazima kama matokeo yamepangwa lazima utambue vi Yanga hapa haji, uwanja umefungiwa. Tunataka uwanja usifungiwe, timu zote zicheze hapa. Basi.
Sasa furaha yako nataka kuniambia leo Chama anawapa furaha watu wa Simba.
Chama ananipa furaha sana. Sio Chama, timu nzima.
Timu nzima.
Manake bila timu nzima Chama singefunga. Kasaidiwa na wenzie na wenzie amefunga. Kwa hiyo timu nzima inanipa raha, sio Chama peke yake.
Kwa Simba raha.
Simba raha.
Simba utamu.
Simba utamu, Simba raha.
Simba hii unaifananisha na nini hii Simba?
Mimi na timu yangu inaitwa Manchester United.
Wacha wewe. Una shida wewe?
Na shida.
Manchester ya kwako?
Ya kwangu.
Maana mwili umepungua mama.
Haujapungua, nimenenepa. Mimi sikondi, mimi popote nipo. Imefungwa, imetoka, popote nipo. Ila TFF timu zote wazilete hapa, wasifungie uwanja. Hatutaki matokeo ya kupanga.
Sasa Chama mlimisi au hamkumisi?
Kumisi kwa vipi?
Kipindi ambacho alikuwa hayupo, yupo kwenye AFCON, mara mlimsimamisha, mambo yalikuwa mengi.
Yaani ile ni propaganda. Ile ni propaganda kusimamishwa Chama.
Kusimamisha Chama?
Ni propaganda tu.
Mama, mbona mama.
Propaganda zile.
Nani alizileta?
Si ndo yani tumefanya propaganda ili nini? Majini nao wenyewe waseme tunamsajili, tunamsajili, si ndio wenyewe wanamsajili lakini anacheza wapi? Simba.
Majini kina nani hao?
Yanga.
Yanga ndo majini.
Si Mayele kaongea.
Mayele mbona hajamaliza kitabu kile, Mayele kaacha njiani.
Kaongea Majini FC. Hata zile goli 5 tulifunga na Majini. Kweli kabisa.
Kwa hiyo na nyinyi mtakodi Majini mkutana nao au?
Hakuna shida. Sisi tunacheza, ndio maana siku tukija uwanjani tunakuja na Bible. Hujaona Kigeta?
Nimeona.
Unaona Pepti?
Nimeona.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo manake mama, ubingwa mnauona wapi Simba?
Tunauchukua sisi safari.
Wenzenu wamezidi alama 4, uoni?
Sio kitu. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili bado. Wewe unaona saa hizi wenyewe ndio wana pressure.
Wao ndio wana pressure Yanga sasa hizi.
Sasa timu yao haifanyi vizuri. Wenyewe washabiki wana pressure. Kaka hujaona?
Sijaona.
Haya. Angalia mpira basi.
Sasa wape salamu zao, wape salamu.
Nawapa salamu. Yaani safari tunaanzia na nani Dodoma na Mtibwa. Tunachukua pointi zetu 3. Yanga si anaenda kucheza na Morogoro.
Anakwenda kucheza KMC.
Haya, KMC wanamtoboa Morogoro.
Kwa KMC?
Wanamtoboa Yanga.
Yanga?
Wanatobolewa KMC.
na KMC. Asante mamangu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.